Mfalme wa kimwili ana mfalme wa kiroho anayempa nguvu. Duniani kuna mfalme wa kimwili anaitwa Koreshi, lakini juu ya anga la Uajemi kuna mfalme mwingine anaitwa mfalme wa anga la Uajemi, ambaye kazi yake ni kumpa nguvu mfalme wa kimwili. Narudia tena, usifikiri duniani watu wanajeuri hivi hivi. Kila ukimwona amesimama kuna nguvu iliyomsimamisha. Usipambane na yeye, pigana na aliyemsimamisha wa nyuma yake. Sasa angalia vizuri. Kwenye ulimwengu wa mwili, Mfalme Dario. Mfalme Dario alikuwa hana lolote na Danieli. Lakini kuna mfalme mwingine wa kiroho wa anga la Uajemi. Mfalme wa nchi ya Uajemi ambao ni Iraki ya leo alikuwa ni Dario. Danieli anaomba, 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 amefunga na kuomba siku 21. Anatokewa na malaika, anaambiwa, Bwana, Bwana, tangu siku ulipoanza kuomba majibu yako yalitoka. Tatizo, kuna mfalme mwingine kwenye ulimwengu wa angani amenizuia. Ina maana kwa mfalme wa mwili kuna mfalme wa kiroho yupo. Kwenye kila ishu unayoiona nyuma yake kuna mtu, kuna nguvu. Vitu havitokei kama unavyotokea. Uwezo wa kupenya ni akili ya kumpiga aliye nyuma ya ishu yako. Narudia tena, uwezo wa kupenya ni akili ya kumpiga aliye nyuma ya ishu yako. Yuko aliye, usishughulike huyu anayeongea, usishughulike na huyu anayezungumza naye, sio yeye. Piga nyuma. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuna mfalme mwingine anaitwa mfalme wa anga la Uajemi, ambaye kazi yake ni kumpa nguvu mfalme wa kimwili. Mfalme wa kimwili ana mfalme wa kiroho anayempa nguvu. Narudia tena, usifikiri duniani watu wanajeuri hivi hivi. Kila ukimwona amesimama kuna nguvu iliyomsimamisha. Usipambane na yeye, pigana na aliyemsimamisha wa nyuma yake. Sasa angalia vizuri. Kwenye ulimwengu wa mwili, Mfalme Dario. Mfalme Dario alikuwa hana lolote na Danieli. Lakini kuna mfalme mwingine wa kiroho wa anga la Uajemi. Mfalme wa nchi ya Uajemi ambao ni Iraki ya leo alikuwa ni Dario. Danieli anaomba, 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 amefunga na kuomba siku 21. Anatokewa na malaika, anaambiwa, Bwana, Bwana, tangu siku ulipoanza kuomba majibu yako yalitoka. Tatizo, kuna mfalme mwingine kwenye ulimwengu wa angani amenizuia. Ina maana kwa mfalme wa mwili kuna mfalme wa kiroho yupo. Kwenye kila ishu unayoiona nyuma yake kuna mtu, kuna nguvu. Vitu havitokei kama unavyotokea. Uwezo wa kupenya ni akili ya kumpiga aliye nyuma ya ishu yako. Narudia tena, uwezo wa kupenya ni akili ya kumpiga aliye nyuma ya ishu yako. Yuko aliye, usishughulike huyu anayeongea, usishughulike na huyu anayezungumza naye, sio yeye. Piga nyuma. Hebu sema kwa jina la Yesu.